بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، naendelea na darsa yetu katika kitabu ya sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sharh ya kitabu adabu za kuiendea sala. Na leo tuna darsa ndogo insha Allah taala katika kauli yake Sheikh aliposema watahrumu tamimata, na ni haramu kutumia tamima. Tamima ni tarasimu zile za kutundika au hirizi. Wahiya audhatu, anasema wahiya audhatu, nao ni audhatu. Audha ni vitu vya kujikingia, yani unatumia kwa sababu ya kukinga kitu fulani kisipate madhara, au mimi mwenyewe sipate madhara, au duka yangu natundika katika maduka. Au hirzun, au hirzi ambayo tuallaqu, inatundikwa, vyote vinatundikwa hivyo. Ndio anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, ta'liqu at-tamaimu haramu, kutundika hizi tamaimu, yani jamii ya hirizi, yani tarasimu zile ni haramu. Li anna fiha ta'liqan, kwani ndani katika kufanya hivyo kuna ta'liqan bi ghairi llahi, yani kujiegemeza kwa asiyekuwa Allah. Maana yake unatundika ile kwa sababu ya kinga, kuzuia madhara isipate mema kitu biashara yako au chochote, na yule sio Allah, na ile ni inakuwa ni shirki. Na anasema fi isnad Imam Ahmad, na katika musnad wa Imam Ahmad katika rakamu 107 17422 bi isnadin sahihi, kwa isnadi sahihi, an Uqba bin Amir, kutoka kwa Uqba bin Amir, hadithi ambayo ni marfu'an, imenyanyuliwa moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man allaqa tamimatan faqad ashraka, yeyote atakayetundika hirizi au zile tarasimu basi atakuwa amemshirikisha Allah tabaraka taala. Kwa hiyo jambo la kutundika tamima, hirizi zile au tarasimu zile, imma katika nyumba, imma katika gari, imma katika duka yako, au zile zinazovisha watoto, pengine shingoni, wengine huvaa kiunoni, wengine mikononi, hii yote ni katika shirki, haifai, haijuzu. Haijuzu kufanya hivyo, ni mambo ya shirki, ingawa ni shirki asghar wanasema wanazuoni, lakini ni shirki ambayo haikutoi katika Uislamu, lakini ni shirki na ni dhambi kubwa, haifai kufanya Muislamu kwa jambo kama hili. Inshallah darsa yetu leo itaishia hapa na tutakuja kuendelea kesho katika kauli yake Sheikh aliposema wa yusannu al-kithari min dhikri al-mauti wal isti'dadi lahu wal iyadi al-marid. Inshallah hili tutakuja kulifanya kesho idhan biidhnillah. Leo darsa yetu ni ndogo tu hii hapa hii. Inshallah taala haitakuwa kubwa. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.